Us. Your Excellency, Tahajjud prayers is the prayers that we pray late from 2:30 to around 4:30. And one time, the former Attorney General, Professor Githu Muigai, asked me when he was AG, why are Muslims praying at 3:30 and 4:30? So I asked him, before I answer you, what were you doing around Hurlingham Mosque yourself first? Why were you driving at that hour? So, Your Excellency, because of the neighborhood, I'm sure these days, 2:30, 3 o'clock, up to 4:30, you'll hear the prayers going on in your neighborhood here. So I'm asking our good Muslim faithful that to fupishe the ones, the people I will call, so that we can go back home and prepare. These are very important last 10 days. So, Your Excellency, let me call to represent the members of parliament. Let me call the senior most, Honorable Adan Keynan, and I will not leave here. I will be standing behind you. And then later I will call our party leaders. I think all has been said by Professor Essajee and Brother Hassan Ronaldo, as we just need now to wrap up what is remaining. Mheshimiwa Keynan.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable Dr. William Samoei Ruto, the Chief Cabinet Secretary, CSs, all protocol observed. Waislamu wenzangu, assalamu alaikum. Nafikiri yangu itakuwa fupi sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutualika. Hapo zamani za kale, wakati Mheshimiwa marehemu General Nkaissery alikuwa kwa kamati yangu, he used to say hapa hapa ilikuwa nyumba ya one of the wives of his grandfather. But courtesy of our great nation, things have changed. From 2013 to date, we have witnessed so many changes here within this facility. And every year there's an improvement. I want to thank you as a person who has been around and say thank you, thank you for allowing us to come and have an iftar with you. Your Excellency, mambo ya dini Sheikh Essajee amesema, yeye ni Sheikh. Ya pili, Professor Hassan Nado pia amesema. Mimi kama Sheikh ya dini ya Kiislamu na pia kama Sheikh ya kisiasa, ningependa kwanza kukushukuru kwa sababu umetutambua, umetuheshimu. Na ule mtu ambaye amekutambua na amekuheshimu pia amekudhamini. Wamesema umetambua Waislamu, sio Waislamu peke yao, ni wale wamenyimwa haki yao tangu tulipata uhuru. That is the entire marginalized communities. Kwa hivyo ikiwa tuko hapa sisi ni Waislamu, lakini katika Waislamu pia kuna face ya Kenya, kila jamii. Kwa hivyo ningependa tushukuru kwa kutukubalia in resolving some of the historical injustices. Mambo ya kipande, nimesikia profesa saizi ameongea mambo ya passports. Mara ya kwanza ukipata kipande, passport ni rahisi. Ile kipangizi ya kwanza, ile shida ya kwanza ilikuwa ID. ID imepatikana, kwa hivyo passport itakuwa rahisi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi ambaye tunatoka mkoa sehemu ya Northern Kenya, kabla serikali yako tulikuwa na shida na walimu. Leo hii kila pembe sehemu yetu kuna walimu ya kutosha, courtesy of 2 years affirmative action by your government. Siku karibu utatualika tuwapatie walimu sehemu zingine. Kwa hivyo tunasema asante sana. Umeona ringtone juzi, Mheshimiwa Rais, wakati ulienda kwetu barabara kutoka Garissa hiyo sehemu. Juzi 2 days ago nilikuwa na fursa ya kwenda kama mwenyekiti ya Northern Kenya MPs kukaa na wale watu ya Kenya. Na ningependa niwaeleze it's almost there. Hiyo barabara ni kama kila shida imemalizwa, na siku karibu inshallah tutapata njia ya kutumia hiyo barabara na lami itaanza. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, ningependa pia niwaulize hawa Waislamu wenzangu. Huyu mzee William Ruto ametualika hapa. Juzi uliona gavana mwingine huko akimpiga. William Ruto hakufanya makosa, alisema Wakenya wote wapate haki yao. Je, tuko tayari to walk the talk as Muslims and say we adapt, we come up with a policy called Adopt a Voter?
And I can assure you, you are not a minority. You are not a minority. Remove that psyche. You are not a minority. Let's stand with the president. Let's support these good policies so that tu tusiongojee tulilamike. Umetuonyesha. Mimi sikubali kuitwa minority. Na wewe sikubali. Let us occupy our space and demand for our rightful shares as demonstrated by the goodwill from the president. Asanteni sana, nawashukuru.
Your Excellency, hakuna lakini Sheikh anaitwa ya siasa. Sheikh ni yule Mheshimiwa Keynan, Sheikh ni yule ambaye tunasimama nyuma yake tukiwa misikiti, lakini kwa upande wa siasa tutapatia jina lingine. Wacha nichukue fursa hii na tufupishe Secretary General ya chama cha UDA, Mheshimiwa Senator Hassan Omar Sarai. Mheshimiwa Rais, viongozi wetu wengi, magavana, wabunge wengi wako huko Mecca, ndio leo wale tuko ni wale ambaye hawakwenda. Karibu mheshimiwa.
Your Excellency the President, Muslims gathered here, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think most have been said by our colleagues. Honorable Duale and I will recall before the elections, hii muungano wetu ulifanya ahadi nyingi sana, especially kwa jamii zile za wachache na zilizotengwa. For the first time in our history, I even keep saying this all the time because kama Keynan, I have witnessed four governments. I was an activist during Moi's government. I was a senator partly during Kibaki's government. Oh, no, and a commissioner. I was a senator during Uhuru Kenyatta's government. And I am now Secretary General during William Ruto's government. This undeniably and undoubtedly is the best government the Muslims have had. One, we have populated the ecosystem of government in all manifestations. Katika ulinzi tuko, katika siasa tuko, katika biashara tuko, katika kila ngazi za kiserikali na za kisiasa tuko. In fact, I think it is the empowerment of the minorities that has elicited such enormous reaction from those people who are entitled with this shareholding philosophy towards William Ruto's presidency. Lakini mimi nataka kukuassure, Your Excellency, this community stands by its word. Tarehe 7 February, when you gazetted or degazetted any discrimination against Muslims or any minorities or any corner tribes, that was the actual Independence Day for many of us since 1963. Kwa hivyo, Waislamu husema pale panapokuja ihsan, tutajibu na ihsan. Wewe usijali, katika hii maeneo yetu ya pwani, maeneo yetu ya kaskazini mashariki, I can assure you we will vote for you in our numbers to the very end. Maybe a small announcement I wanted to make, and I was consulting with my brother Hassan Ole Naado, which is through your personal intervention. Last year, tulimleta Secretary General of the Muslim World League, Dr. Issa, hapa, State House. And through the Secretary General, I mean Chairman of SUPKEM and the President, he made a passionate request to Dr. Issa of a Kenyan who was facing penalty by beheading, death for murder, to try and see whether an intervention can be made. I think the ambassador of Kenya, of Saudi Arabia to Kenya, Ambassador Khalid, and our ambassador in Saudi Arabia have confirmed that that request has since been honored. The $1 million has been paid, and the Kenyan will return home safe. But also to warn Kenyans, wherever you are, to respect the laws of the territories that you live in, be it in Vietnam, be it in Malaysia, be it in South Africa, be it in Saudi Arabia. The government can intervene, but the government has its limitation. Ukiamua uende kwa territory ya mtu, heshimu sheria ya mtu, so that Kenyans are law-abiding and peace-loving people. Ya mwisho, wajua mimi naitwa msemaji wa UDA.
So ile mtu, kuna wakati mmoja jamaa mmoja wa mlima alisema kuna vikaratasi vinapelekwa. So mi mara nyingi sana ndio upatia watu karatasi, Isa utazungumza hivi, nani atazungumza vile. So others will speak more and more about the UDA party. But my request to you, for me, us to strengthen our hand, I am requesting you as Muslims, because politics is not alien to us, to become members of this great party. The deputy party leader is now a Muslim, my brother Issa Timamy. The Secretary General is a Muslim, Hassan Omar. Aden Duale is in this party. Many other leading Muslims are in this party. I'm sure Keynan will join us soon. I'm sure Ado will join us soon. I'm sure many of you.